Ndio? Nitajie, acha usiasa. Kati ya Aziz Ki na Clement Mzize mchezaji gani alikuwa best player pale Yanga? Yaani panga pangua alikuwa nani?
Stephane Aziz Ki.
Sasa Mzize wanasema ni mdogo.
No. So si usiingilie mada, hebu isikilize.
Mdogo bwana Mzize.
Sostenes, sikiliza.
Azizi alikuwa mzee mzee.
Sasa wewe mimi nakujua ushaanza, sikiliza. Swali langu la urahisi nimekuuliza.
Ndio.
Kati ya Clement Mzize na Aziz Ki na alikuwa best player nani pale Yanga?
Ndio.
Yaani panga pangua na anaokoa mechi.
Azize best lakini mzee.
No, wewe sema tu nani alikuwa best. Kuna kitu nakueleweshe. Unaweza kuniuliza?
Azize best mzee.
Azizi sio mzee, sikiliza. Azizi ndo alikuwa best player kuliko Clement Mzize. Na uliza swali, kitaalamu tunasema na ask question.
Kitaalamu.
Kitaalamu sasa.
Kiufundi.
Kama umemuuza best player kwa bilioni 1.5, mchezaji wa panga pangua, unakataje kumuuza mchezaji kilaza kwa bilioni 5? Inakuja akilini?
Mchezaji kilaza ni nani, Mandala?
Nimekuwa nimeuliza swali nyinyi ndio nimeuliza. Kati ya Azizi na Clement nani mchezaji best player? Mmesema Aziz Ki, si ndio? Kuliko no, mniacheni siasa.
Wote wazuri.
Kama umekubali kumuuza nani? Aziz Ki kwa hela hiyo, kwa nini ukatae kumuuza huyo?
Kwa nini?
Kwa nini mkatae kumuuza huyo? Kwa hiyo kuna muda lazima tuelewe kinachoendelea. Lazima tufanye nini? Tuelewe kinachoendelea. Kwa hiyo maisha sasa hivi tujue kwamba waache kutudanganya, dunia imeelimika.
Mandala, turudi upande wenu kwenye tukio la leo. Wanasema kwamba furaha yenu huwa haidumu, mnaanza vizuri kwa kufurahi, baadaye tutashuhudia a full moment zinatokea pale.
Simba hii haina elfu momenti. Wewe sikiliza, wewe sosi, wewe hakuna elfu momenti. Hii Simba haina elfu momenti.
Inaitwa sio F ni few.
Mimi sijui bana.
Few moment.
Sana few moment ya nini, ni elfu moment hakuna msimu huu. No if moment kitaalamu baba. Huu msimu tunaenda hivi hivi. Sikiliza.
Wanasema.
No Zimbwe, no problem.